Ya episode 4 ya Goldland, episode ambayo ushindani na siri zimefika level nyingine kabisa. Episode hii inaanza baada ya wahusika kugundua dalili kubwa ya utajiri waliokuwa wakiutafuta. Lakini badala ya kuwaleta pamoja, ugunduzi huo unaanza kuwagawa zaidi. Kadri story inavyoendelea, tunaona wazi kuwa tamaa ya mali inaanza kubabadilisha baadhi ya wahusika. Wale waliokuwa marafiki mwanzo sasa wanaanza kuangaliana kwa mashaka na kutokuaminiana. Na hapa niambieni kwenye comments, je, pesa nyingi zinaweza kubadilisha urafiki wa kweli? Wakati huo huo, mazingira ya Goldland yanaendelea kuwa ya hatari zaidi. Kuna dalili kuwa sehemu hiyo ina siri nzito sana ambazo bado hazijafichuka kikamilifu. Kuna tukio muhimu ambapo mmoja wa wahusika anajaribu kufanya maamuzi ya siri ili kupata faida kubwa zaidi kuliko wengine. Lakini hatua hiyo inaanza kuleta matatizo mapya ndani ya kundi. Kadri episodi inavyoendelea, tension inaongezeka sana. Baadhi ya wahusika wanaanza kugundua kafavua kuwa safari yao ya kutafuta tajiri inaweza kuwaweka kwenye hatari kubwa kuliko walivyotarajia. Comment hapo chini, unadhani nani ndiye mwenye tamaa kubwa zaidi kwenye Goldland? Mahusiano yanaendelea kuvunjika na ushindani unaanza kuwa mkali zaidi. Kila mtu anataka kuwa wa kwanza kupata utajiri huo, hata kama italazimu kuvunja uaminifu wao. Kadri episode inavyokaribia mwisho, kuna tukio la kushtua linafanyika ghafla na kuwaacha wahusika wengi kwenye mshangao mkubwa. Mwisho wa episode umeacha mashabiki wengi wakisubiri episode 5 kwa hamu kubwa sana, kwa sababu sasa mambo yameanza kuwa hatari rasmi. Naomba uniambie kwenye comments, ungeendelea na safari ya Goldland hata baada ya kuona hatari zote hizo? Kwa kifupi, episode 4 ya Goldland imejaa drama, tamaa, siri nzito na ushindani mkali unaofanya story izidi kushika moto. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa recap zaidi.